Jamii imetakiwa kuendeleza juhudi za kuhubiri amani na utulivu wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi ili kuhakikisha nchi inaendelea kubaki salama bila madhara yoyote, hususan kwa watu wenye ulemavu. Akizungumza katika kongamano la wadau wa maendeleo jumuishi katika jamii, Mkuu wa Mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa amesema ni vyema jamii kuilinda na kuendeleza amani iliyopo hasa kuelekea katika kipindi cha uchaguzi mkuu. Aidha, Mheshimiwa Kitwana amesema wakati wa kujiandikisha katika daftari la wapiga kura, viongozi walihakikisha kila mtu mwenye ulemavu anashiriki kikamilifu, hivyo na ifikapo kipindi cha uchaguzi mkuu watahakikisha watu wenye ulemavu pia wanashiriki kikamilifu katika zoezi hilo kwa usalama na amani.
Liongezee na mlikoozeshe jambo la amani, umoja, mshikamano, upendo na utulivu wakati huu tulionao na wakati wa uchaguzi utakapofika, lakini na baada ya uchaguzi. Lakini nataka nitumie nafasi hii kuambia na niwahakikishie kwamba tulipambana kuhakikisha wakati wa uandikishaji wa daftari la wapiga kura, kila mwenye haki ya kupiga kura tulihakikisha kwamba tukiwa viongozi katika jamii, basi watu wenye ulemavu mwenye haki yake ya kupiga kura akajiandikishe, amepata nafasi. Sasa wito wangu niwaombe sana, na bahati nzuri na watu wa Tume ya Uchaguzi wapo hapa, naamini yale mashirikiano yetu ambayo yalikuwepo kwa kipindi cha maandalizi kuona kwamba makundi yote yakiwemo ya watu wenye ulemavu kusiwe na changamoto ya namna ya kufika kushiriki kupata haki yao kikatiba. Tunaamini hili na niwatie moyo, hili tumeliandaa kama serikali yenu, na naamini kila mwenye haki ya kwenda kupiga kura muda ukifika atakwenda kupiga kura bila ya hofu yoyote. Nataka niwahakikishie kwamba usalama wenu tunamwomba Mwenyezi Mungu kwamba yeye Mwenyezi Mungu ndio wa kila kitu, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameweka serikali za binadamu na watu waliambiwa na Mwenyezi Mungu, utii Allah utii Rasul au ulul amri minkum. Bahati nzuri ulul amri minkum wetu Daktari Hussein Ali Mwinyi na Daktari Samia Suluhu Hassan wamekuwa viongozi wetu ambao siku zote wanatuhubiria amani, utulivu, tuende tukausimamie huu. Nataka niwahakikishie ukiwa viongozi wa kamati za usalama za mikoa na wilaya, msiwe na wasiwasi. Mwenyezi Mungu akitujalia, takwenda kupata haki zenu muda ukifika kwa salama na amani, na mtarudi nyumbani mkiwa salama na amani. Sote tunafahamu kuwa muda si mrefu, ikifika mwezi wa Oktoba hakuna jengine ila ni kuona tunatimiza wajibu wetu wa kwenda kupiga kura. Watu wenye ulemavu oye! Nimesema na mimi siwezi kuondoka hapa bila ya kuyasema maneno haya. Sote tunajua kwamba mkusanyiko wetu huu hapa na mikusanyiko mingine na yale ambayo leo tunamsifia Rais wetu Daktari Hussein Ali Mwinyi na Daktari Samia Suluhu Hassan, yote yamekuja si kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ya amani, umoja, mshikamano, upendo na udugu tulionao. Lakini kama haitoshi, mashirikiano yetu sote pamoja, bila kujali rika, bila kujali nasaba, bila kujali mtu ana hali gani, maendeleo haya yaliyofikiwa ambayo leo tunajivunia ni kwa sababu ya amani, utulivu, mshikamano na umoja na furaha tulionayo na uhuru wa kufanya mambo yetu ambayo tunafanya kila siku. Sote leo tunaamini tusingekuwa na kitulizano leo cha kufanya mkutano huu tulionao kama nchi yetu isingekuwa na amani. Sasa tunaelekea kwenye uchaguzi. Niwaombe sana, na hii mtaiomba kwa kipekee.
Viongozi wenye viti na ndugu zangu wa watu wenye ulemavu, sisi Wazanzibari, sisi wa Tanzania, Mwenyezi Mungu ametujalia pamoja na imani zetu za kidini tulizo nazo, dini tofauti, dini mchanganyiko, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa na huruma na imani. Niombe kwenu ndugu zangu watu wenye ulemavu, tunapoihubiri amani, tunapoihubiri utulivu, tunapozungumza kwamba kuna amani, tunatakiwa tuwe na amani kabla ya uchaguzi, tuwe na amani wakati wa uchaguzi, na tuwe na amani baada ya uchaguzi. Tunatofautiana katika toni ya kuzungumza katika jamii yetu. Sote tukubaliane kwamba nitakapoizungumza mimi na atakapoizungumza mwingine na mwingine ni tofauti. Nawaomba sana ndugu zangu wenye watu wenye ulemavu, watoto wetu, dada zetu, baba zetu, bibi zetu, babu zetu, ndugu zetu wote, watu wenye ulemavu, kwa imani yetu sisi, kwa huruma tuliyo nayo na kacha yetu tuliyoumbwa nayo, nyinyi ni watu pamoja na mambo mengine, lakini sisi Mungu aliyotujalia wana hali nyingine ambazo zinaweza zikatofautiana kwa namna moja ama nyingine kwa wakati kipindi hiki. Mara nyingi unapokaa na mtu mwenye ulemavu na mtu wa kawaida ambaye Mwenyezi Mungu kamruzuku yeye huwa hapata ulemavu, basi sauti ya huruma ya kusikilizwa kwa binadamu tulio wengi, mtu mwenye ulemavu husikilizwa kwa huruma sana. Mtu mwenye ulemavu husikilizwa kwa upendo mkubwa sana.
Kwa upande wake, mrajisi wa asasi za kiraia Zanzibar Ahmed Khalid amesema ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu ni jambo la msingi hasa katika masuala ya uongozi na demokrasia, ikiwemo kupiga kura na kuchagua viongozi wanaowataka. Aidha, amempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa juhudi kubwa anazoziendeleza kuzionesha katika kuwawezesha watu wenye ulemavu na kuhakikisha wanapata maisha bora na nafasi sawa katika jamii. Amesema kuwa mashirika ya kiraia yataendelea kusimamia vyema haki na fursa za watu wenye ulemavu ili kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika shughuli zote za kijamii na uongozi.
Tume imechukua juhudi za maksudi kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata fursa kubwa ya kujitokeza katika swala zima la kupiga kura. Na katika hali hiyo pia maana yake inaenda sambamba na wao wenye wao kupata haki ya kuchaguliwa, lakini pia na wao kuweza kuchagua viongozi muhimu wa kuendesha maendeleo katika nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, asasi za kiraia zinaendelea kufanya juhudi kubwa ya kuiunga mkono serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoungwa mkono na inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na katika ushahidi wa hayo, viongozi wamesema kwamba kuna mradi huu ambao wa miaka 5 utakuwa kazi katika wilaya zote za Unguja na Pemba. Lengo ni kuwawezesha watu wenye ulemavu, lengo ni ushiriki wa watu wenye ulemavu, lakini pia lengo ni kunyanyua uchumi wa watu wenye ulemavu ili waweze kuwa na maisha bora. Juhudi hizi, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni juhudi kubwa, na utupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwamba sisi asasi za kiraia na hasa hizi ambazo zinasimamia watu wenye ulemavu ziko bega kwa bega kwa maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaendelea kuwasaidia watu wenye ulemavu, tutaendelea kuwashirikisha katika shughuli mbalimbali za maendeleo, lakini tutaendelea kufanya makongamano kama haya katika maeneo yetu ya Zanzibar kuhakikisha kwamba ushiriki wa watu wenye ulemavu, kutambua umuhimu wao, kutambua haki yao, lakini pia kutambua namna serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inavyowashirikisha. Hii ni kazi kubwa, Mheshimiwa mgeni rasmi, na tutaendelea kuifanya kuhakikisha kwamba hakuna mtu mwenye ulemavu